بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa Rajab mwaka wa 1446, katika darsa ya kitabu Riyaadh Swaalihiin للإمام الحافظ أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى. Tuendelea na babu almuraqaba, na tutajaribu leo insha Allah taala kumalizia kilichobakia katika hadithi alizozitaja Imam an-Nawawi rahimahullah chini ya mlango huu, na tulifikia hadithi ya 7 katika hadithi alizozitaja Imam an-Nawawi rahimahullah. Qala an Abi Ya'la Shaddad ibn Aus radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والعاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله. رواه الترمذي وقال حديث حسن. قال الترمذي وغيره من العلماء: معنى دان نفسه أي حسبها. والحديث ضعفه العلامة الألباني في السلسلة الضعيفة، وهي حديث ضعيف. Katika hadithi الكيس من دان نفسه، الكيس العاقل الحازم، mwenye busara, mwenye akili. Man dana nafsahu ay man hasaba nafsahu, mwenye busara na mwenye akili nzuri rezini ni anaitizama na kuifanyia hisabu nafsi yake, akaihesabu nafsi yake hapa duniani kabla ya akhira. Wa amila lima ba'da al-maut, na akafanya amali ya kumsaidia yeye baada ya mauti, baada ya kuondoka duniani. Walajizu wa huwa ad-dha'ifu at-tariku lima yajibu fi'luhu, na huu ni yule dhaifu anayeyawacha yale ambayo yamemwajibikia yeye kuyafanya, ajizi, bimaana mwenye, au wengine wakwambia mjinga. Nani huyo? Man atba'a nafsahu hawaha, ni mwenye kufuata matamanio ya nafsi yake. Watamanna ala Allah, na akatarajia malipo makubwa mbele ya Allah bila ya amali. Hafanyi chochote, lakini atarajia alipwe malipo makubwa kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, bila ya yeye kutaharak wala kufanya amali yoyote. Mima yustafadu min alhadith, katika faida zinazopatikana katika hadithi hii, awalan anna alaqila haqiqatan huwa man hasaba nafsahu wa amila lilakhirah, yule mwenye akili, mwenye busara kiuhakika ni yule anayejihesabu nafsi yake na kutenda amali njema kwa ajili ya akhira yake.
Bimaana akajiandaa kwa ajili ya akhira. Anna al-aqila haqiqatan huwa man hasaba nafsahu wa amila lil-akhirah. Anna al-aqila haqiqatan, yule mwenye busara kiuhakika, mwenye akili kabisa, huwa man hasaba nafsahu, ni yule aliyejihesabu nafsi yake akatathmini hali yake hapa duniani, wa amila lil-akhirah, na akafanya amal kwa ajili ya akhira. Faida ya pili, fihi irshadun ila wujubi al-isti'dad lima ba'da al-maut bil amal as-salih. Tupata muongozo katika hadithi hii, fihi irshadun ila wujubi al-isti'dad, juu ya wajibu wa kujiandaa, lima ba'da al-maut, wajibu wa kujiandaa kwa maisha ya baada ya mauti, bila amali salih, kwa matendo mema. Na ukitizama katika ahadith zinazozungumzia yale yatakayomkumba mwanadamu baada ya kuondoka duniani, kuna hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ataja kuwa yule maiti anapowekwa kaburini atamjilia mmoja katika watu wa aina mbili. Imma atajiwa na mtu ana sura nzuri, harufu nzuri, amevaa mavazi mazuri sana, apendeza, abashiria kheri, nzuri kabisa. Yule maiti atamuuliza, man anta fawajhuka alwajhu alhasan, nikikuangalia uso wako ni uso mzuri, wapendeza, we nani? Yule bwana atamjibu, ana amaluka salih, mimi ndiyo yule amali zako njema ulizokuwa ukizifanya wapi? Duniani. Ndio huwa mwenzako wapi? Kaburini. Almuanis, wakati wewe uko katika wuhsha, katika upweke peke yako, zile amali zako njema ndio zitakuwa mwenzako atakayekaa na wewe kaburini. Ikiwa si huyu atakayekujia, basi atakuja mtu na sura mbovu, nguo zimechanika chanika, ana harufu mbaya. Yule maiti atamwambia, man anta fawajhuka alwajhu alqabih, sura yako hiyo sura mbovu, hubashiri khairi, wewe ni nani wewe? Fayaqulu ana amaluka alqabih, mimi ndiye amali zako zile mbovu ulizokuwa ukizifanya wapi? Duniani. Kwa hiyo kumtengeneza yule mwenzako utakayekaa na yeye kaburini, waamua mwenyewe kuanzia hapa duniani. Wataka kwenda kukaa na mtu wa aina gani katika hawa wawili? Wataka kukaa na mtu sura yake ilivyo ni mzuri, yenye kuvutia, aliye na maneno mazuri, basi tenda mambo mema hapa duniani, fanya amali, jiandae kwa yale yatakayokukumba baada ya mauti. Na mara nyingi sisi twajisahau sana sana sana, kana kwamba tutaishi katika hii dunia milele. Tena haswa mtu akiwa amepewa siha na afya kwa muda mrefu, asahau kuwa iko siku atarudi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na siku hiyo iko karibu sana kuliko vile mimi na wewe tunavyofikiria. Na wewe jitizame ule umri wako uliofika sahihi, ile miaka iliyokupita huko nyuma, namna ilivyopita haraka mpaka waweza kuzungumza subhanallah, ni kana kwamba ni jana tu. Sasa ikiwa hii bado uko hai katika huu ulimwengu, kefu baada ya kufa? Kwa usishangae wakiulizwa wale wakosefu siku ya kiyama, Mmekaa muda gani hapa duniani? Qalu labithna yawman au ba'dha yawm fas'al al-'addin. Tumekaa siku au sehemu katika siku. Namna watakavyoona maisha yalikuwa ni mafupi sana. Katika fawaid, fihi alhathu ala ightinami alfurasi fima yurdi Allah azza wa jalla. Fihi alhathu, twahimizwa katika hadithi hii, ala ightinami alfuras, kuzitumia fursa, fima yurdi Allah azza wa jalla, katika yale yatakayomridhisha Allah azza wa jalla. Fihi alhathu ala ightinami alfurasi fima yurdi Allah azza wa jalla. Faida inayofuata, أن العاجز الحقيقي هو من اهتم بالدنيا وتمنى على الله. Yule aliyeajizi kiukweli ni yule ambaye ameshughulishwa na dunia akasahau kufanya mema na kujiandaa kwa ajili ya akhira, kisha akatarajia makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, akasahau kuwa wanaotarajia makubwa au wanaotakikana kutarajia makubwa, innal ladhina amanu wahajaru wajahadu fi sabilillah, hao waliosifiwa na sifa hii ndio mwisho, ulaika yarjuna rahmatallah. Baada ya kuwa washafanya mambo mengi, wameamini, wakafanya hijra, wakapigana jihadi, ndio kama ulaika yarjuna rahmatallah. Lakini huyu ataka kuigeuza hii aya afanye kuwa innal ladhina saraqu wa dhalamu wa zanu wa fa'alu ma fa'alu min as-sayyi'at ulaika yarjuna rahmatallah. Kif watarajia rehma za Allah subhanahu wa ta'ala wakati hujajiandaa kwa ajili ya akhira? Fanya amal kisha tarajia rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Usikae mbali na amal kisha watarajia makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. أن العاجز الحقيقي هو من اهتم بالدنيا وتمنى على الله. Kadhalika katika fawaid, fihi التحذير من الركون إلى الأماني الكاذبة. Fihi التحذير, katika hadithi hii kuna tahadhari, min arrukuni ila al-amani al-kadhiba, katika kutegemea matarajio ya uongo. Yani ufanyi matendo wewe watarajia makubwa, upewe makubwa vipi na hujafanya chochote? Na haya mara nyingi watajia, utayasikia baadhi ya watu wakisema hivyo, twende tukaswali bwana, mimi bwana siko fresh. Twende ukaswali uko fresh. Aha. Kisha huyu huyu utamsikia sema, umeona yule ampita yule jifanye yuwa swali, atakuja kutukuta huko mbele, tuko mbele mbele sisi, yeye ndo akabakishwa nyuma yule, ajui yule. Upelekwe wewe mbele usiyeswali, wewe watamania matamanio ya uongo tu. Yani wewe watarajia, subhanallah, uko wapi na jina la Allah Al-Hakim? Allah ni Al-Hakim, kila kitu akiweka mahala pake. Sasa wewe jiangalie, usiyeswali mahala pako wapi? Pale ndipo Allah atakapokuweka. Wale watakaoulizwa ma salakakum fi saqar qalu lam nakum minal musallin, tulikuwa hatuswali bwana. Basi hapo ndio mahali pako. Kwa Allah ni hakim, ana hikma, kila anachokifanya akifanya kulingana na hikma yake subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wewe watarajia utawekwa mahali gani wakati wewe uko mbali na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hiyo usiwe na matarajio ya uongo yatakayokudanganya ukatarajia makubwa wakati wewe hujafanya chochote. Wallahu almusta'an. Hadithi inayofuata, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi.
Hadithun hasanun rawahu at-Tirmidhi wa ghayruhu. Alhadith sahahu al-Allamah al-Albani rahimahullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, min husni islami al-mar'i, miongoni mwa uzuri wa Uislamu wa mtu, tarkuhu ma la ya'nihi, ni kuliwacha lisilomuhusu, jambo ambalo halikuhusu wewe achana nalo, jishughulishe na kile ambacho cha kuhusu wewe. Na hapa ya kupelekea wewe kuachana na yote ambayo amekukataza Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kila alichokukataza Allah subhanahu wa ta'ala hakikuhusu wewe, achana nacho na utekeleze kila alichokuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kadri ya vile utakavyoweza, kwa sababu kutekeleza kile alichokuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala ndicho kinachokuhusu wewe Muislamu. Kwa hiyo wataka kuutengeneza Uislamu wako uwe mzuri, achana na kila ambacho hakikuhusu. Mara nyingi hadithi hii watu waitumia kwa maana ya kuwa kisichomuhusu ni au na watu wawili wapigana juu wapigana nini, mimi hili jambo halinihusu, min husni islami ma tarku ma la yani. Ni kweli jambo ambalo watu wawili wazungumza alikuhusu wewe, usiliingilie, yaingia hapa. Lakini asli ya maana yake ni kuwa kujiepusha na kila jambo ulilokatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala, lile jambo ndio halikuhusu wewe. Kwa hiyo madhambi yote hayakuhusu wewe, achana nayo na ufanye yale yanayokuhusu wewe ambayo ndio maamrisho. Fihi alhathu ala an yuhsina almar'u islamahu. Na hapa tupata faida, mahimizo ya mtu kuutengeneza ukawa mzuri Uislamu wake. Fihi alhathu ala an yuhsina almar'u islamahu. Yanbaghi lilinsan alla yashtaghila illa bima fihi salahu ma'ashan wa ma'adan. Yanbaghi lilinsan, faida ya pili, yampasa mwanadamu an la yashtaghila, asijishughulishe, illa bima fihi salahuhu, isipokuwa kwa kile ambacho ndani yake kuna maslahi yake, maashan, ima maslahi yake ya kidunia, wa maadan, au maslahi yake ya kiakhira. Haya ndio yanayokuhusu wewe Muislamu, ufanye kilichokuwa na maslaha na wewe, ima maslahi ya kidunia au maslahi ya kiakhira. Yanbaghi lilinsan an la yashtaghila illa bima fihi salahuhu maashan wa maadan. Lakini kuna jambo muhimu hapa napenda nitanabahishe. Utajuaje kuwa jambo hili la kuhusu na jambo hili halikuhusu wewe? Kwa sababu wakati mwingine waweza kumwona mtu afanya makosa, ukamwambia bwana, hapa hii makosa sheria imekataza hili jambo, bimaana ukamwamrisha mema na kumkataza maovu, akakwambia haya hayakuhusu wewe, nitafanya nitakavyo. Ikiwa hiyo ndiyo maana ya tarkuhu ma la ya'nihi, basi kutavunjwa msingi wa kuamrishana mema na kukatazana maovu kabisa. Itakuwa sasa mtu hataki muona mtu afanya uovu, amwangalia tu, hamkatazi. Na kwa kufanya hivyo tutaingia kwenye laana. Sababu kuna baadhi ya watu pia wafanya bid'a na khurafat, kisha wataka waachwe, wasiingiliwe katika hayo, wapoteze umma. Wewe ukija ukiwazungumzia hao watu ukawakuta watu, ya nini bwana wewe yakuhusu nini mambo ya watu bwana, waache bwana, wawatakia nini bwana watu wa bid'a wewe, wawache na bid'a zao bwana, hayakuhusu. Tusema hivi, الضابط في تحديد ما يعني وما لا يعني هو الشرع المطهر لا غير. هي قاعدة مهمة sana. الضابط, kile kidhibiti kinachodhibiti, fi tahdidi ma yani wa ma la yani, Kinachodhibiti kuwa hiki ndio cha kuhusu na hiki hakikuhusu huwa shar'ul mutahhar la ghair, ni sheria hii iliyo safi iliyotakasika, wala si chochote kingine, si akili za watu. Sheria ndio inayokuambia hiki cha kuhusu na hiki kuhusu. Fikiri iko wazi. Kwa hiyo baadhi ya watu huacha kuamrishana mema na kukatazana maovu kwa madai ya kuwa hali hili jambo halimuhusu. Bila shaka hili ni kosa la wazi kabisa. Na Allah subhanahu wa ta'ala sema lu'ina alladhina kafaru min bani Israil ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna 'an munkarin fa'aluhu. Sababu ya kulaaniwa wale waliokufuru katika Banu Israil na mitume wao wakawalani kwa sababu walikuwa hawakatazani maovu wanaoyafanya, hawakatazani, ndio maana wakalaaniwa. Na umma wetu umekuwa umma bora. Kwa nini? Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, kwa sababu ya kuamrishana kwenu mema na kukatazana maovu, mkawa nyinyi ndiyo umma bora kabisa uliotolewa kwa watu. Falmu'minuna nasaha walmunafiquna ghashasha. Wanaoviona kwambia almu'minuna nasaha, waumini ni wenye kutoa nasaha, kupeana nasaha na kuambiana ukweli. Walmunafiquna ghashasha, ama wanafiq wafanyiana ghush. Na hili utaliona sana kwa watu wa bid'a. Yani mtu wa bid'a akamuona mwenzake afanya makosa, amnyamaa kimya, anyamaa kimya, hamwambii. Kila mmoja ajiangalia yeye, hamwangalii mwenzake. Na wakipatana marafiki wakubwa utaona hakuna kama wao. Na hili jambo pia utaliona kwa hizbiyun. Yawezekana yeye wasema kuwa jambo fulani ile makosa, hii bid'a hii. Kwa mfano anashidi ile kuimba imba ile, wako katika hizbiyun wanaosema kuwa hii ni bid'a, wakubaliana na maneno wanaovioni. Sababu si wao usema bwana shekhe wetu bwana Al-Fauzan, haya Sheikh Al-Fauzan asema bwana anashid ni bid'a, mfano sema ni kweli bid'a, lakini rafiki yake mkubwa mwimbaji, rafiki yake mwimbaji hamwambii hata siku moja kuwa angalia wewe unachokifanya bid'a. Taib, yule akakataa kuacha, so mimi nitaendelea hivyo hivyo kuimba, so ndo shughuli zangu hizo. Siku hizi hata ninatoa advertisement pia nitaimba harusini nikiitwa, nitaimba nikialikwa kwenye karamu yoyote, alafu nitawalipisha watu, biashara hii kuwa. Atabakia kuwa nani? Rafiki yake hivyo hivyo. Sasa wewe si mkweli, hii si tabia ya Muislamu. Muislamu wa kisawasawa ni kuwa akimwona mwenzake amekosea, amwambia kuwa amekosea, kisha yule mwenzake akikataa kuacha lile kosa aachane naye, ili asije akaingia kwenye laana. Lakini ukafanya naye urafiki na lile kosa waliona analo, hapa sasa ndio kwenye matatizo. Utasikia kuna siku niliona kuna clip iko kwenye YouTube, wameungana mashekhe sio kutoka ama hata leo pia mmetumia moja, sina hapa simu. Pale kwenye picha pale kuna kongamano kubwa, sio litafanywa university ya wapi, nafikiri mshaliona. Pale ndani kuna mahizbi ambao wao wadai kuwa ni wapinga wa bid'a, lakini pale pale ndani kuna makhurafi, kuna sijui watu wa aina gani, kuna wengine sijui watu wa maskani, yani watu wa aina mbalimbali wamewekwa pale. Kisha hawa wote wadai kuwa wao ni kitu kimoja, lakini ukweli wa mambo ni kuwa kuna bid'a fulani azifanya huyu mtu wa bid'a, huyu mwingine hazikubali. Kwa usawa alikuwa fanya nini? Amkataze kufanya ile bid'a, akikataa kuiwacha ile bid'a aachane naye. So amekataa ile khairi, amfanya kibri. Kwa hiyo utaona kwamba sisi ni kitu kimoja bwana. Sasa hiyo clip naomba niliona miaka mingi huko nyuma, Mmoja azungumza asema, bwana sisi bwana tutoka sijui mji fulani, akataja mji huku kwetu, kama taja Mombasa mfano. Kisha sema mimi ni chairman wa hiki chama chao, mfungwa chama chetu, mimi ndo chairman na huyu ndugu yangu ni vice chairman. Kisha sema mimi mtu wa tariqa na huyu wahabi, lakini hatujakosana hata siku moja. Si mna sura za kinafiki, mtakosana vipi? Nyinyi dhil wajhaini, muna nyuso mbili mbili. Kutoka lini mtu wa tariqa kamkubali Imam Muhammad Abdul Wahhab? Kutoka lini? Hebu tuambieni ukweli. Mwamtukana kukikutwa, mwamtukana, mwamsingizia kila aina uongo. Na kutoka lini kukiwa wewe ni mkweli, mtu wa tauhid wewe, ikiwa wewe ni mkweli utamkubali mtu anayeabudu makaburi ukae naye na wamuona yuomba maiti, umkataze wewe? Alafu mimi nitakwambia ni kitu kimoja, kama kwa mfano ili jina Wahabi lingelikuwa la kubalika mfano, basi waitwe mahizbi mawahabi, hata lusulu thalatha waijui. Mushaona nyi mahizbi wakisomeshana usulu thalatha alqawaid, mshaona? Alafu sisi mawahabi mwamjua huyo Muhammad Abdul Wahhab nyinyi mwanzo tartibuni. Hata hawa makhurafi wanaoita wenzao hao mawahabi, waita wale mahizbi mawahabi. Hao mnaowaita mawahabi hawamjui al-Imam Muhammad Abdul Wahhab kitu wala miguu, wala hawajui vitabu vyake. Kwa ushahidi kuwa hata siku moja uwaone wakisomeshana vitabu hivi. Hutoona akisomesha kitabu Tauhid wala Nawaqidul Islam wala Kashfu Shubuhat wala chochote katika vitabu vya Imam Mujaddid rahmatullah alayhi. Hata ito basi huyu Wahabi labda kwa sababu pengine asomesha vile vitabu vya Imam Mujaddid vya Tauhid mfano, pamoja na kuwa hili jina hatulikubali, bali ahli sunna hawana jina isipokuwa majina yanayofungamana na sunna. Ahli sunnati wal jamaa, as-salafiyun, ahlul athar, ahlul hadith, haya ndio majina yao. Lakini mimi nawaambia ni kitu kimoja, ukiona lile bango la tumwa lile, ndani kuna huyu, kuna yule, kuna huyu, kuna, yani kwa ufupi kuna nguru papa. Waswahili wakwambia kuna nguru na papa wako pamoja. Ingawa hawa wetu kuna na tafi, kuna na changu, hawaeleweki manake. Basi kumbuka hii aya, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta dhalika biannahum qaumun la ya'qilun. Ukiwaona utadhania ni kitu kimoja, lakini nyoyo zao zimesambaratika kabisa, hawako pamoja kabisa katika nyoyo zao. Na hii ni kwa sababu ni watu wasokuwa na akili. Kwa hivyo umoja wa aina hii ni umoja wa wasokuwa na nini? Na akili. Ndio maana tumeukataa sisi. Na Uislamu hauangalii umoja wa miili. Uislamu wataka umoja wa nyoyo. Na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala alivyozungumza neema ya kuweka masahaba pamoja akasema waallafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakinna Allah allafa bainahum. Sababu umoja wa kisawasawa unaotaka ni umoja wa nyoyo, si miili. Kwa sababu hata tukiwa wengi kiasi gani, ikiwa katikati yetu kuna madhambi na maasi, hatuwezi kuipata nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yawma Hunain idh a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'a. Mwakumbuka siku ya Hunain, mlijiona ule wingi wenu haukuwafaa chochote. Kwa nini? Kwa sababu ya dhambi moja tu, idh a'jabatkum kathratukum, ujub. Kuna baadhi tu ya watu wasema lan nughlaba al-yawma an qillatin, leo hatuwezi kushindwa kwa sababu tuko wachache, tuko wengi leo. Wakadhania kuwa twashinda kwa sababu ya wingi wetu. Allah akawaonja na mtihani, kisha akawakumbusha sababu ya mwanzo lile jeshi kusambaratika ni hii dhambi moja tu ya ujub. Kef kule ndani kuna watu wanaoabudu makaburi, kuna watu wapiga ngoma ndani ya misikiti na nai, kuna wengine wafanya vituko hivi vituko vile. Kisha tokea bwana mmoja awadanganya tu, basi jamani, sisi wamoja, sisi kitu kimoja, one love. Haya maneno ya wavutaji bangi kina Bob Marley, sijui vituko gani wale ndio sema one love, wale ni hivyo. Lakini Uislamu wataka watu wawe kitu kimoja katika nini? Katika haki. Wa'tasimu Bihablillahi jami'an. Kwa hivyo watu wawe kitu kimoja, lakini katika nini? Katika haki, kuamrishana mema na kukatazana maovu, si kuingilia mambo yasiyokuhusu, bali ya kuhusu wewe Muislamu. Alafu tena ukizungumza ile sauti ifanya laini, alafu yapigwa mziki anashidi ile, kupigwa mziki wa anashidi fulani mlaini, ukisikiza wewe mwenyewe waingia kama wewe mzuka mzuka, watakuwa na machozi. Ah, kweli bwana Sheikh ameongea mambo ya maana hapa. Sababu ya sisi bwana kuwa nyuma ni huku kusambaratika, ni kweli, lakini kipi kilichopelekea sisi kusambaratika? Ni hizi bid'a, ni uzushi katika dini. Ikiwa umenielewa unielewa, ikiwa hujanielewa sijui nikwambie nini. Wacha tumalize hadithi ya mwisho. An Umar radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam qala la yusalu ar-rajulu fima daraba imra'atahu, rawahu Abu Daud wa ghayruhu wa Ibn Majah وضعفه الألباني في ضعيف الجامع. طيب، حديث يسمى لا يسأل الرجل، asiulizwe mwanamume fima daraba imra'atahu, sababu ya kumpiga mkewe. E bwana, umempiga mkewe kunani tena, ankufanyaje? Yani asiulizwe. Pamoja na kuwa hadithi dhaifu, lakini baadhi ya wanaoviona wakazungumzia hapa maana ya hadith katika faida, la yanbaghi lilmar'i an yatadakhala fima la ya'nihi, haimpasi mtu kuingilia jambo ambalo halimuhusu, sababu yaliyojiri baina ya mke na mume wewe hayakuhusu, ila ikiwa yule bwana ana mahusiano na yule mke, babake, ndugu yake, mtu wake wa nyumbani. Lakini wewe sahibi tu umesikia bwana rafiki yako ameminyana na mke wake, waja kumuuliza inkuaje bwana, hakukupikia iftari nini? Yalikwendaje bwana? Sasa wewe wataka kuzungumziwe siri zilizotokea ndani ya nyumba ambao si sawa. La yanbaghi lilmar'i an yatadakhala fima la ya'nihi, haimpasi kwa mtu kuingilia jambo ambalo halimuhusu. Kwa hiyo mume haipasi mtu mwingine kumuuliza kwa nini, sababu ya kumpiga mkewe ni nini, kwa sababu yaweza kupelekea yeye kumfedhehesha mke wake. Kwa mfano akamwambia yeye nimempiga. Kwa nini? Wewe ungelikuwa wajua jana nilivyokuja niko hapa, kisha akanikatalia, nitakubalije mimi? Si aibu hizi? Wewe unataka kujua aibu za watu bwana? Walioelewa washaelewa. Kuna wengine wanakaa waniangalia tu hivi, kaa hivyo hivyo, kaa hivyo hivyo. Jamaa akapandwa na hasira akampiga mke. Jamaa alikuwa ana hasira mbaya sana. Sasa na wewe wenda tuuliza, vipi inkwaje? Mbona mpiga mke? Si sawa, sababu mambo hayakuhusu wewe. Na subhanallah, angalia, waweza kuona watu watukanana hivi, mara hao washakuwa marafiki, warudi sawa sawa, mambo yako kama kawaida, kama kawaida, kama kukutokea chochote. Na pengine wewe umejenga misimamo pale ndani, ukafanya hivi ukafanya vile, kisha ukaja ukaaibika. Kwa hivyo kuna wijhat nadhar ya kwa nini haulizwi yule mume, isipokuwa ikiwa kumetokea ugomvi, ukawa wewe ni uamue na wewe ni walio yule mwanamke, waweza kuuliza mbona mpiga kila saa mke wako ampiga? Sasa hapa ni mambo ya ndani bado, sababu wewe ya kuhusu yule mke. Wallahu almusta'an. Insha Allah taala tukikutana tena tuingia babu at-taqwa. Subhanaka Allahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.